Assalamu alaikum. Mimi naitwa Dr. Bukuru Nestori nikiwa hapa katika hospitali ya Al Rahma. Leo tunawaletea tena habari mpya, habari njema ambayo nafikiri itakuwa ngeni kwa watu walio wengi hasa katika kisiwa hiki cha Zanzibar na maeneo mengine ya Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Siku ya leo tunakuja kutambulisha huduma mpya ambayo tutakuwa nayo hapa, lakini pia itakuwa ni huduma njema itakayowasaidia watu kutokana na maradhi mbalimbali waliokuwa nayo. Nini tunachoenda kuzungumzia siku ya leo? Leo tunazungumzia kifaa kinachopima maradhi ya mapafu na mfumo wa hewa kwa ujumla kinachoitwa spirometer. Spirometer ni kifaa maalum chenye sayansi ambayo ni ya juu kinachoweza kutambua maradhi ya mfumo wa hewa kutokana na matatizo mbalimbali yanayokinga hewa kuingia na kutoka kwenye mapafu na mfumo mzima wa mapafu. Kifaa hiki kinapima uwezo wa mapafu kushika hewa, lakini pia uwezo wa mapafu kuichuja hewa na kuitoa nje ya mapafu. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni kipimo muhimu sana kwa watu wengi ambao wanalalamika au wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi ya mfumo wa hewa. Kipimo hiki namna ya kinavyopima hakichukui sampuli ya damu au sampuli ya kiungo katika mwili wa binadamu, bali kinapima namna unavyoweza kupumua, kuingiza na kutoa hewa yako, na hivyo kinakuwa na uhakika wa hali ya juu kwamba sasa wewe una matatizo fulani na hivyo tiba iweze kuanza. Au kinaweza pia kusaidia kwamba kuna maradhi yanakunyemelea kwenye mfumo wa hewa au pumzi zinazokusumbua zinatokana na mfumo wa hewa na sio matatizo ya moyo au matatizo mengine kama maradhi ya tumbo.